Yani inawezekana leo wewe ni mtumishi kwenye serikali yako, mtumishi wa umma, askari, hakimu, jaji, waziri, posti yoyote ile iwayo. Utawala unakulazimisha ufanye dhambi, bimaana maagizo ya wanaokuendesha, wanaokusimamia yanapingana na ukweli wa kitabu, na wewe unasema una dini na unakisoma hicho kitabu, lakini ukasema sina jinsi, mimi ndo nilivyotumwa, nitafanya tu nilivyotumwa. Sasa unatekeleza maagizo ambayo ukiyatekeleza umemwasi Mungu wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii hikma ya kusemwa hivi, wataqu yauman, hebu iogopeni siku, yani jikingeni na shari ya siku ambayo la tajzi nafsun an nafsin shay'a, nafsi moja, yani mtu mmoja hatonufaika na kazi ya mtu mwingine hata kwa sehemu kidogo. Sasa leo unamuogopa, unamuheshimu bosi wako, unamuogopa, unamuheshimu mzazi wako, baba au mama akakuamrisha jambo, halafu kigezo chako kwamba dini imetuamrisha tuwaheshimu viongozi, dini imetuamrisha tuwaheshimu wazee, dini imetuagiza tuwatii. Utakuwa umesema kauli ya kweli, lakini kama alivyosema Saidina Ali, kalimatu haqqin yuradu biha albatil, utakuwa umetamka maneno ya haki lakini yanakusudiwa batili. Imekuamrisha umtii mzee, lakini mpaka akikuamrisha maasiya, mpaka akakuamrisha shirki umtii tu. Allah amekataa hilo, anasema wa in jahadaka ala an tushirika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma, watakapojitahidi kukuamrisha jambo la kuniasi mimi, kunishirikisha mimi, unaliendea jambo kwa sababu tu umetumwa, lakini hata hilo jambo elimu nalo huna. Usitii maagizo kama hayo, fala tutihuma, usiwatii wazee wako kwenye jambo la kumwasi Allah, hasa la kumshirikisha. Lakini usiwakimbie wala usiwaasi wazee wako katika maisha mazima. Kataa hili baya tu ambalo unajua hili baya, wasahibuhuma fi dunya maarufa, lakini endelea kushikamana nao kwenye mambo ya kawaida ya dunia, watendee haki, wema kama kawaida. Kataa jambo la kumwasi Allah, mengine ambayo si ya kumwasi Allah tekeleza kama kawaida. Usiwahuni wazazi wako. Kwa hiyo kuna tendency ya hawa watu, ule mfumo wao wa maisha na dini waliojitengenezea iko kama ya kijeshi vile, huwezi kuasi amri. Ukiasi unapewa adhabu, watakushughulikia. Kwa hiyo unaogopa adhabu ya duniani ya viumbe, unawatii kama wanavyotaka, lakini kuna adhabu ya Rahmani siku mkirudi, wewe na uliowatumikia mnakwenda pamoja, watakakokwenda wao na wewe ndo unaenda huko huko. Inafahamika vizuri. Ndo Allah akatahadharisha kwa maneno kama haya, wataku yauman. Leo unawaogopa sana watu, wamekuzidi kwa cheo, au ni wazazi waliokuzaa, viongozi wa kabila na mambo mengine. Kwa hiyo unalazimika ufate mila ya kabila lako, kwa sababu usipofanya hivyo yatakukuta ya kukukuta. Unalazimika ufate mambo mengine ya wakubwa wako, kwa sababu usipoyatekeleza yatakukuta ya kukukuta. Unajikinga na adhabu za viumbe huku unajiingiza kwenye adhabu za Muumba. Chagua moja. Sasa ndiyo ukishachagua la viumbe, kwa Muumba huna kitu. Ukichagua kujikinga na adhabu ya Muumba, yatakufika ya viumbe. Chagua moja.